Sasa na wakati nao unakwenda matiti. Yes, tumalizie hapa madam.
Yes.
Wewe sasa kwa mtazamo wako au kwa maoni yako unawaambia nini sasa wanawake? Hii ni baada ya siku ya wanawake ambayo inafanyika kila tarehe 8 mwezi wa 3 kila mwaka.
Yeah. Yeah.
Kwanza, lengo la hii siku ni nini kwanza? Kwa faida ya msikilizaji wa DMC FM, lengo la hii siku ni nini? Au inafanyika tu siku kama siku nyingine tu kama ilivyo Krismasi, ndio hivyo inafanyika tu ni mradi au?
Lengo la maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani ambayo inafanyika kidunia. Dunia nzima inaadhimisha tarehe 8 mwezi wa 3. Hii ni kwa ajili ya kumspotlight, yani kama kumuonyesha mwanamke, kuonyesha namna gani mwanamke ana umuhimu na mchango mkubwa katika jamii, kuonyesha mwanamke mambo makubwa ambayo anaweza akayafanya. Na hii ilitokana na kauli mbiu nyingi sana za huko nyuma na wapambanaji wengi sana wanazuoni ambao walikuwa wakipambania haki ya mwanamke, maisha ya mwanamke, mwanamke athaminike, kwa sababu kuna baadhi ya mifumo huko nyuma ilikuwa inamuona mwanamke si chochote, mwanamke hawezi kufanya chochote, hawezi akasimamia chochote, au hana mchango kwa namna moja au nyingine kwenye jamii. Yaani mwanamke alikuwa anachukuliwa kama ni moja ya viumbe ambao ni kama wenye kuhitaji zaidi msaada na hawawezi wakasaidia kwa namna moja au nyingine, au ni special tu kwa ajili ya vitu fulani fulani, vitu vingine hawawezi wakafanya. Kwa hiyo ili sasa kuonyesha kwamba huyu mwanamke na kuonyesha majukwaa ya mwanamke anaweza kufanya kipi na kipi, ndio sasa ikatengwa siku maalum ya wanawake tarehe 8 mwezi wa 3, maadhimisho kila mwaka ni kwa ajili tu ya kuonyesha mwanamke huyu ana mchango gani katika jamii na ubora wake ni upi, na nafasi yake pia ni ipi katika jamii. Ni hivyo tu, kwa tunafurahi, tuna enjoy, tunakuwa na kauli mbiu zetu nyingi nyingi za siku ya wanawake duniani. Yeah.
Na hiyo siku ndio siku ambao tunawapata kina Superwoman wanatangaza
Yeah.
Sasa hivi Superwoman wanatumia vigezo gani kutangaza Superwoman kwamba ni yes.
Vigezo viko vingi sana. Superwoman hata kwako pale nyumbani kwenye familia yako unaweza ukajiwekea vigezo vyako 1, 2, 3, kila institute, kila tawi, yani kila tawi, kila kijiji, kila eneo, kila familia, unaweza ukajiwekea vigezo vyako wewe kama wewe, kwamba vigezo vyangu nahitaji 1, 2, 3, ambaye atakuwa anaonekana yuko active hivi na hivi na hivi, basi huyo ndo atakuwa super to my place.
Wewe ni Superwoman?
Mimi binafsi, kwa sababu nafsi inajitemi yenyewe kama yenyewe, binafsi mimi naweza nikajiita superwoman, lakini bado sijawa superwoman kama bado sijawa notified na watu wengine au na mtu mwingine.
Yes.
Kwa hiyo lazima kuna watu au mtu aone kitu nami pia ni uplift kwamba yes, she is superwoman kulingana na pia vigezo vyake yeye mwenyewe.
Yeah.
Yeah.
Mama Samia ni Superwoman.
Hapa sasa nitaongelea kwa mimi kwa sababu mwingine anaweza asimtem kama superwoman.
Mwalichapu
Mama Samia, she is a superwoman. Kwanza amefanya kujua kwamba hivi ni mwanamke anaweza akawa rais, inawezekana. Yeah.
Superwoman.
Yeah, super.
Kwa maana waliofanya makubwa makubwa tunaweza tuka sisi wenyewe tunaweza tuka identify kwamba ni ma Superwoman.
Kwa kila mmoja na vigezo vyake. Unaweza pia kigezo chako kile kinakwambia huyu sio super. Unaweza ukamuondoa kwa wewe na mtazamo wako, lakini kila mmoja na vigezo kabisa.
Superwoman. Msikilizaji wa DMC FM, kipindi chetu basi kinafika tamati. Kumbuka kipindi hichi huwa kinakujia kila siku ya Jumatatu kuanzia saa 10 kamili mpaka ile mishale ya saa 11 kamili. Mimi ni Steven Kamili Chua hapa studio, sikuwa peke yangu, nilikuwa nipo na mgeni wangu Rachel Dox, Madam Rachel, Mrs.
Yeah. Yeah.
Director.
Yeah.
Asante sana msikilizaji wa DMC FM. Mwisho wa kipindi hichi ndio mwanzo wa kipindi kingine.
Yes.